Hii ni Ayo TV na millardayo.com na tunayo taarifa leo kutokea mkoani Dar es Salaam. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemsimamisha kazi mkurugenzi wa fedha wa wakala wa mabasi yaendayo haraka DART Suzana Steven Chaula baada ya kutoridhishwa na utendaji wake. Akizungumzia pia kuhusiana na mtendaji mkuu wa wakala huo Mhandisi Ronald Rwakatare, Waziri Mkuu amesema suala hilo atalikabidhi kwa mamlaka ya uteuzi. Waziri Mkuu amechukua hatua hiyo hii leo Jumatatu ya Aprili 19 mwaka 2021 wakati alipotembelea kituo kikuu cha DART Gerezani, ambapo ameonyesha kutoridhishwa na utendaji wa viongozi hao. Na amesema tangu mtendaji mkuu ameingia DART ana miaka 5, lakini hakuna hata basi moja alilonunua, na anasema hana fedha kwani abiria wasafiri kila siku. Amehoji Waziri Mkuu huku akisema abiria wanapigana kule Kimara kila kukicha na wanalipa. Unawezaje kusema hakuna fedha ya kununulia magari?
Si tunataka haya mabasi yanafanana na mradi wetu, yanafanana na mabasi tunayotaka kuyatumia kwenye mradi wetu. Uliagiza wewe kwa matamanio yako mwenyewe, lakini sio kwa ajili ya mradi wetu. Umeshindwa kuyalipia. Sisi tunahitaji haya. Sasa haya nayasema tu, lakini bado nawajibika na sheria za TRA. Haya, mtuambie TRA, huyu si ameshashindwa? Sheria zenu zinasemaje sasa?
Kwa mujibu wa sheria, kama akishashindwa, manake magari yao yanakuwa deemed abandoned. Na kinachofuata hapa natakiwa tuuze kwa njia ya mnada. Tumefanya hivyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeingiza kwenye mnada, lakini bahati mbaya sana hayakupata mnunuzi yoyote. Sasa baada.
Sema mlikuwa na huruma na mwekezaji wetu, mlimpa nafasi miaka yote hii, ulishaenda kuzungumza na hawa.
Mimi ninachoomba kwa kuwa sasa hivi na serikali kwenye UDART ndo majority, serikali ndo majority, kwa hiyo yasipelekwe popote, bado yapelekwe UDART, kwa sababu hata kupelekwa UDART lile dhumuni la serikali litafanikiwa.
Sawa, aliagiza ni nani?
Kwa sasa hivi kwa sababu mambo mengi ya boardroom tumeyamaliza, tunasema alioagiza ni UDART na mabasi ya
Aliagiza nani?
sasa hivi ni UDART
Kwa sababu kupeleka kwenye bodi na majority shareholder hakuambiwa. Majority shareholder bora angeyafanya yeye akamshawishi minority.
tumeyamaliza. Kwa wakati ule private ndio ilikuwa majority kwa wakati ule, lakini hiyo haina maana kwamba kumluka serikali na nini zake ilikuwa sahihi.
Sawa kabisa. Nimefurahi sana kauli yako. Maana hatutaki tena lawama au serikali imetuonea na nini. Si bora wewe mwenyewe kwamba hata bodi ukushirikisha, lakini ukaenda kiwandani ukaagiza, si hatujui hata bei ulionunulia. Unaweza kuja kutuambia umenunua milioni 200, kumbe umenunua milioni 100 100. Sisi msaidizi wangu katibu, nitie katibu mkuu wa Wizara ya Fedha mwenye dhamana na TRA, kamishna TRA aje na kamishna wake wa forodha, aje pia katibu mkuu wa TAMISEMI, aje katibu mkuu uchukuzi mwenye bandari, aje pia na mkurugenzi wa bandari. Tuje tuzungumze ofisini Jumanne kesho saa 10 jioni, waje Dodoma tumalize. Mabasi yako yanaharibika, yawe kwa huyu haiwezi kufanya kazi, yataharibika. Na haya yametengenezwa kwa vipimo vya magari yetu, kwa mradi wetu. Lakini pia yako TRA, inawezekana pia kamishna wa forodha hapa yako mambo ana sita. Sasa ngoja tuwalete wale watendaji wakuu wa kila wizara tuje kufanya maamuzi. Tunataka mabasi yaingie barabarani. Mradi wetu na mabasi 85 leo yanatembea huko, abiria wanasafa, wanaumia. Kimara ina watu wengi, lakini tuna mradi tunakamilisha wa Mbagala, hatuna mabasi. Huku tu peke yake mabasi 85 hayatoshi. Mabasi 85 hayatoshi. Mtendaji mkuu ana miaka 5 hajanunua basi hata hili, ndio kwa sababu leo tumwambie akae pembeni kwanza. Tutafute mtendaji mwingine ambaye anaweza kufanya kazi. Mchumi anaweza kusimamia biashara kuanzia kwenye mapato Watu wanafanya ujanja ujanja pale, wanakuja na tiketi zao mfukoni, wanakuja na kile kiposi chetu kinakaa pembeni, tiketi zinaburuzwa pembeni, anatoa anauza za mfukoni, alafu anakuja kuuza hizi za posi. Haiwezekani. Na wasimamizi wapo tu, mkurugenzi naye wa fedha yupo tu, naye asimame na kazi leo leo. Mkurugenzi wa fedha anashindwa kusimamia hili, liko mikononi mwake. Hatuwezi. Kwa hiyo kesho tukutane na makatibu wakuu tuzungumze kuhusu mabasi haya. Yako hapa yanazuia nafasi ya mizigo mingine. Maamuzi yako straightforward. Labda kuna kitu mna sita sita, basi na wewe kesho ukija utakuja kueleza kwa wakubwa wako mashaka yako, uwezo wako wa kisheria. Tufanye maamuzi angalau yao yatakuja kupashwa pashwa hapa. Tumeelewana juu ya hili. Hili tumemaliza.
Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Cosmas Muririe.